Welcome back and thank you for keeping it KTN News Desk. Days William Ruto increased educational bursary funds, signaling a relief for parents from needy backgrounds. The move has been hailed as one that will help combat illiteracy in the country. Members of Parliament from Kiambu County lauded Ruto for signing into law a bill that saw the bursary allocation from the National Government Constituency Development Fund increased from 35% to 40%, led by Gatundu South Member of Parliament Gabriel Kagombe and his Juja counterpart George Koimburi. The legislators pointed out that the new allocation will play a key role in ensuring continuity and completion of education by students.
Tumekuwa hapa for the last one week na wale wamekuwa the other side wameona ile kazi tumefanya, na ombi letu ni kwamba bado tuko hapa mpaka next year, mpaka tuhakikisha hawa wanyama wote wameenda pahali ambayo haitasumbua mwananchi.
Hii fedha ama hii hazina ya CDF iwekwe katika sheria, ndio tuweze kuondoa hawa watu ambao kila wakati, kila uchao wanaenda kotini kusema kwamba hii fedha iondolewe, sijui namna gani. Na wale watu ambao wanapigana, mimi ningewasihi waje hapa wakati na wananchi wasikize shida za wananchi, wasikize shinikizo ambazo wananchi wako nazo katika mambo mengi ya shule, gharama za hospitali, gharama za barabara, gharama nyingi ambazo zimemkumba mwananchi.
Na siku ya jana mliona His Excellency William Samoei Arap Ruto akituongezea pesa za basari 5%. Kwa hivyo ni kumaanisha kama nilipeana hapa 3 million, 5% ya 3 million itaongezeka hapa Gachororo. Kwa hivyo nawaomba wazazi wetu tuweze kujitokeza.
Still on matters education, TVET Institute.